Jamani, bado wapo wengine ambao wametoka nje ya mkoa huu. Wewe umetoka mkoa gani? Haya.
Ninakushukuru sana. Ninakushukuru sana Mheshimiwa.
Sio kwamba hizo zaka mnazotoa tuzipige taksi.
Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mimi jina langu ninaitwa Mchungaji Dr. Daniel Moses Kulola kutoka Mwanza. Nashukuru sana kunipatia mwaliko wa kufika hapa. Nilikuwa ninawaza kama leo niko mita kadhaa kutoka kwako. Maana yake mara nyingine nitakuwa karibu na wewe. Nitakushika mkono siku moja. Lakini nashukuru sana kwa kunipatia mwaliko huu. Lakini pia nilikuwa nina mawazo mawili au matatu ambayo nilikuwa naomba tu kwamba la kwanza uendelee kuwa na roho ngumu kama ambavyo siku zote umekuwa nayo ya kufanya maamuzi magumu. Kwa mfano, nakumbuka siku moja watu wanakushinikiza utamke kwamba Tanzania kuna njaa, lakini ukasema hakuna njaa Tanzania. Hayo maneno nilikuwa nafikiri ni mazuri kama ulivyotamka kusema tena Tanzania sio nchi maskini. Na pia nilikuwa nina jambo lingine ambalo nilikuwa nataka kuliweka mbele zenu. Tunaongoza washarika wanapofiwa na familia zao, kama mama au watoto wamefiwa na baba yao, mara nyingi wamekuwa akilia, unafikiri labda wanafurahi, kuna uchungu kwamba baba yao ameondoka, lakini nyuma yao kuna matokeo makubwa. Kwa sheria hizi za mirathi bado hazijakaa vizuri. Nilikuwa naomba mheshimiwa kwamba labda elimu au ziwekwe wazi, kwa sababu baada ya wazazi kuwa wanafariki, familia zimebaki kwenye wakati mgumu sana, na haichukui siku mbili au siku tatu, inachukua miaka. Na ukikuta ile familia labda haina elimu, haina uwezo fulani, wanapoteza. Wamekuwa wakijitokeza wajomba, wakitokeza watu wa mbali sana, lakini mwisho wa yote wanachukua na wanaacha watoto wengine wadogo sana, hawana mwelekeo. Nilikuwa naomba hilo. Na lingine ambalo nilikuwa ninaomba kwako, ninashukuru kwamba umesimama kidete kutetea. Siku moja niko pale Geita, nilikuwa na watu fulani wanatoka nchi ya Uingereza. Sasa walikuwa wanatafuta, nimewasindikiza, lakini walikuwa wanatafuta maeneo ya kuchukua hotel. Sasa katika kutafuta pale wakawakuta wengine watu wa nje ambao nafikiri ni wawekezaji. Walikuwa wamekaa wameacha vifua wazi, wanaota jua. Kawaida huwa wanaulizana kwamba umetoka wapi, unafanya nini hapa? Wenyewe wakasema tumetoka Uingereza, tumekuja kuhubiri injili hapa Tanzania. Lakini wale wakaulizwa, na nyinyi mnafanya nini? Akasema sisi tuko hapa tunakula raha kwenye nchi ya wajinga. Naona hilo neno, yule mzungu akaja akaniambia kwamba amejisikia vibaya sana kwamba kuna watu wanakula raha hapa kwenye nchi ya wajinga. Kile unachokifanya kinabadilisha mambo mengi. Mimi nakubariki katika hilo. Ndio maana nilikuwa nasema mimi hata nikisema pointi moja, lakini lingine tukuombee ili mapepo haya yanayozunguka zunguka yasikufikie. Biblia nasema japopita katika mitikisiko mingi, lakini Biblia nasema usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe. Na kweli tunakuombea, tunatamani Yesu akusaidie zaidi. Nilikuwa nimeenda nchi moja nikakaribishwa kama ulivyonikaribisha na rais wa nchi fulani. Nilichokishangaa, naomba na wewe ukiwaze kama unaweza, kwamba yeye anaita mabaraza yake, alafu wale mabaraza wanahubiriwa injili. Umekuwa ukitamka unasumbuka sana, maana zamani ulipokuwa ukianza urais ulikuwa kijana kijana, kwa sababu ya mambo mengi sana ulionayo. Naona kama Mpaka nywele unaanza kuzikata. Unaona, sasa bado miaka mingine 7. Kwa sababu mimi naamini Obama alianza akiwa kijana, lakini aliisha amekongoroka kabisa, na marais wengi. Nafikiri tiba nyingine ni viongozi wa dini kusema na mioyo ya watu, kwa sababu roho ikipona inakuwepo hofu ya vitu vingi. Unaweza ukawa unawatoa kwenye nafasi, huyu akifanya unamuondoa, lakini hajapona. Rais kwa mfano, rais wa nchi jirani alikalisha baraza lake lote kuanzia makamu mpaka chini, akaita wachungaji, na mimi nilikuwepo nikahubiri Injili, alafu wanaokoka. Wakiokoka inakusaidia wewe, inakusaidia wewe kabisa. Alafu rais amezungukwa, yani ile praise and worship yote ni wanajeshi wanapiga mziki, na rais anaimbisha pambio, na rais anahubiri Injili, na wanaompokea pale ni wakuu wa nchi, wakuu wa rais, wote wale wakiambiwa piga wananyosha mikono, anaanza kunena kwa lugha. Hiyo mimi nafikiri mheshimiwa itakusaidia kupata watu wazuri na wanaopona kiroho. Ubarikiwe sana. Wasukuma nasema ukifanya jambo zuri sana wanaita ulingosha. Kwa hiyo ngoja niseme samahani, lakini gekulingosha gete. Wewe ni mwanaume ambaye unaweza ukastahili. Mungu akubariki.
Haya, Daniel Moses Kulola, mwingine aliyetoka mbali. Wewe kule,